Nilimcha kuna njaa, nioshe isijafaa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Kwako nitajificha, maji hayo yaliyotoka unifanya
Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
na kwenda kuona Bwana barikiwe sana.
Amen.
Mwamba uliopasuka ule njo mwenye tunategemea, ambao kwake damu na maji inatuosha zambi zetu, nasi tunakuwa washindi.
Amen. Amen.
Ile njo yenye silaha zetu zinatokea kupitia damu ya mwana kondoo aliyechinjwa. Ukimtegemea hauwezi kushindwa. Mwenye anashindwaka ni mwenye amekosa tumaini kwake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ukimtegemea, ukitegemea ile damu, mwimbaji anasema, ninapokungoja hapa duniani, hata nikienda kaburini, roho yangu na iwe kwako.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mkristo hakufake, Mkristo anasinziaka, na wakati anasinzia ni wakati vita yake kudunia imeisha. Biblia kuisoma imeisha, kuomba vimeisha, kufunga vimeisha, vita yake imeisha, anaenda kupumzika kwa Baba.
Ndio.
Vita zetu kuko vita yetu siku moja itaisha.
Amen.
Nabii anasema hiyo siku hatutasoma Biblia tena, silaha zetu hatutaomba tena, hautafunga tena, hautaenda kujihoji, hautaweza kufanya chochote kupigana vita, hautaona uchi tena ya watu wenye walishaharibika. Hautasikia maneno machafu ya kukuchafua katika masikio, hautasikia maneno, hautaona vitu vibaya huko ngambo ya moto wakati vita inapoisha. Tunapigana vita, lakini kuko siku vita itaisha.
Amen.
Na mwimbaji mmoja akasema kitambo, bado vita itakoma.
Ndio.
Itakoma wapendwa, lakini itakoma kunani? Kwa yule anayepigana.
Amen.
Wakati Neno linasikika, wapendwa, Mukristo, siseme kama mwanamemba, Mkristo anapigaka hatua kwa sababu Roho wa Mungu anamwambia hii haistahili, hata ongeza kuifanya tena.
Mm. Mm.
Kama alikuwa anaiba, hataiba tena.
Mm.
Kama alikuwa anaroga, hataroga tena.
Mm.
Kama alikuwa sijui anasikia miziki ya kidunia, hataisikia tena.
Ndiyo.
Atapiga hatua. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Siku moja Paulo alikuwa mwisho wa kumaliza safari yake, kwa sababu safari ya Mkristo inakuwaka mzuri sana. Mwisho wa safari ya Mkristo, mwisho wa safari ya Mkristo inakuwaka mzuri sana. Wakati Yesu haya kuja kutuchukua, kila mtu iko na wakati yake yenye ya kikomo kwa hii dunia. Wakati safari yako inataka isha, mtoto wa Mungu anakuwaka na communication na Mungu. Ninaambia kwamba ile ya kuomba inaacha unakuwa na correlation na Mungu, unakuwa na relationship na Mungu. Sasa hii inakupatia fursa ya kujua kama hii wakati inaniishia, Mungu iko ananitafuta, safari yangu inaisha. Na sasa kwa wakati ule anaanza jitakasa. Deja haiko yeye mwenyewe anajitakasaka, Mungu anaanza mtakasa, anamuonyesha hiki, andaa hiki, safari yako iko karibu kuisha. Nabii naye alioneshwa, akajulishwa kwamba safari yake iko kumwisho. Hakuvitambua katika ujumbe ambao inayosema kiwango cha sasa cha huduma yangu, l'état présent de mon ministère, the present time of my ministry. Anasema nilioneshwa, sikutambua. Mungu hawezi kumtambulisha, lakini anakuonesha kama njia yako iko kumwisho. Akamwambia Mungu, Mungu nisaidie niweze kuambia jamaa langu wajipange vizuri ili ni wasiweze kuhuzunika wakati nitatoka katika mwili. Na wakati alikuwa anahubiri anasema, wakati mtaona mimi nimeondoka, muimbe tu, amini tu, amini tu. Believe, only believe. That's it. Yote yawezekana wakati unaamini.
Amen.
Musili yake muombe, muimbe tu, only believe. Amini tu. Alikuwa ameishaona safari yake imekwisha. Vita yake ya kupigana katika mwili imekwisha. Kupigana na mapepo machafu imekwisha.
Ndiyo.
Kwenda kuomba, kusumbuka, kufunga imekwisha.
Mm.
Kuona vitu vichafu na kumsumbua imekwisha.
Mm.
Na wakati alikuwa anasafiri katika gari yake, mara na mara alikuwa anapangiza, anatia ndani msalaba.
Mm.
Wakati anaona wale wanawake wachafu wenye kujivika uchi, anaona ile msalaba inayoangikwa, anasema haingekuwa damu yako na mimi ningekuwa hivi.
Ndiyo.
Anaenda kiwazia juu ya msalaba wa Yesu. Mafikiri yake natoka kwa ile mambo yenye ameona. Wakati shetani anatuonyesha vitu, anatupiganisha, anakuonyesha vitu. Niliwaambia transmitter yenye ya shetani yenye anatumiaka ni hii macho.
Mm.
Na Yesu anatumia hii macho kusema tusome Biblia.
Amen.
Useme kweli, ujue kama ni kweli. Do you see that? Sasa na shetani anatumiaka ile hizi zote zenye tuko nazo. Mtu ana hizi tano za nje: kuona, kusikia, kunusa na kuonja na kupapasa. Hizi tano shetani nazo anazitumiaka. Anatumia, unaweza kuonja pombe, anatumia kuonja. Unaweza unatembea na watu, ni tulisoma jana eti heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, njia watoto, jihadhari na marafiki wachafu wasioamini Mungu.
Amen. Amen.
Watoto wa leo wameharibika kwa sababu wamekuwa na marafiki mabaya, na wale wa marafiki mabaya wameharibisha tabia zao.
Ndiyo.
Anakwambia sisi tunavuta tumbako, eh? Inakuwa nzuri, eh? Kumbe haujue kwamba ile ni drugs.
Mm.
Inakuwa vizuri, onja tu kidogo, kwa sababu ni namna gani hii? Tuko wa vijana, tunapaswa kuwa smart. Hii ni wakati ya vijana kuwa smart. Shetani anakwambia vile, njo aliambiaka na Eva, unapaswa kuwa smart, kuwa mtu mwerevu, eh? Ule Mungu mwenyewe anawaambiaka kila wakati ujumbe moya yenye haiongezekake. No, unapaswa kujua ingine science. Sasa aliposhikia sauti nyingine akanaswa. Na watoto wengi wanaharibika kwa sababu ya environment mbaya.
Mm.
Hii environment yenye tunaishi kwayo ni mbaya,
Ndiyo.
wa ndugu, imechafuka sana. Devil iko anatumia nguvu zake zote kupull wa vijana wote kuwabeba jehenamu, kwa sababu anaona siku zake zinakwisha, hawezi angamia yeye peke.
Hallelujah.
Njo anatafuta na watu wenyewe wanaitika jina la Yesu kusema awakokote, awaangushe.
Mm.
Jihadhari, mupigane vita vizuri.
Amen.
Jinsi yenyewe Paulo aliweza kufika kumwisho akasema, nao nimepigana vita, nimechunga imani. Unasikia? Anasema alipiga vita vizuri, alichunga imani. Wapendwa, kuchunga imani ni kitu kizuri, ile ambayo inakutakasa, inakuonesha ahadi za Mungu, inakuonesha jinsi unaweza kujikamata.
Amen.
Imani ni torshi wa mpendwa katika giza.
Amen.
Kama huna imani utapotea.
Ndiyo.
Ni torshi yenye inakuongoza kwenye kuko giza, inakuonesha ahadi za Mungu, inakureveal ahadi za Mungu ziko namna gani.
Mm.
Ngoja tusome, tutaweza kusimama kuheshimu neno la Mungu kwa kumaliza somo letu. Tutasoma katika Ephesians 6:12-18, mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu na wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mupate kuweza kushindana siku ya uovu, na mukiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni bali hali mukijifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki Kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa Injili. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mukisali kila wakati katika Roho, mukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana na alibariki neno lake.
Amen.
Mnaweza kuketi. Kwa Kiingereza tena tunasoma hivi. For we do not wrestle against flesh and blood, and against principalities, against the powers, against the rulers, against the darkness of this age, against the spirit hosts of wickedness in the heavenly places. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having girded your waist with the truth, having put on the breastplate and of righteousness, and having shod your feet with the preparation of gospel of peace. Above all, taking the shield of faith with which you will be able to quench all the flesh, all the fiery dart of wicked one, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayers and the supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. Bwana barikiwe sana.
Amen.
Tunaendelea kwa ile neno ambayo inasema vita kuu bado haiyapiganwa, ama la grande bataille jamais livrée, the greatest battle never fought.
Amen. Amen.
Hiyo vita ambayo tunasema haiko vita ya mwili. Wengine wanapigana vita ya kimwili, lakini sisi tunapigana vita ya kiroho. Shetani anapigana vita ya kimwili na ya kiroho. Anatumia mwili na anatumia roho. Lakini Bwana wetu anatupatia, ana select kwa leo, iko na select wa soldiers wake. Mbele mtu apigane ama nchi iweze ku make sure kama iko na waaskari, ina select, iko na recommendations zenye inatia kusema mtu ajiandikishe katika kiaskari. Na Mungu naye iko na select wa soldiers wake, anawafanya, anawatrain. Wakati tunafika katika ibada, tunakuya kufanya kupata training.
Amen.
Tunapata training na kitabu ya description ya training yetu ni Bible.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema kupigana kwetu si kwa damu na nyama, lakini tunapigana na mapepo zenye ziko angani, zenye na ziko mfasi ya giza. Kuna mapepo mbele huko kwetu kulikuwa kafasi ambapo haungepita hivi hivi. Kuko fasi kwenye mapepo zinafanya Fanyaka makusanyiko, nabo wanafanyaka makusanyiko. Jinsi tunakusanyika nazo zinakuwa zinakusanyika. Sasa watu wakati walikuwa wanatembea usiku, anaenda shituka naziangukia, anasema mmoja walikuwa anasema seme aliona benda bazimu. So wakati anafika, anatoka anafika nyumbani, mara na mara kuko wenyewe walikuwa wanafariki, kwa sababu ameona vitu vyenye si vya kawaida.
Ndio.
Shetani anatreni watu yake usiku. Usiku wa manane nao njo eti wale waabuduo shetani wanatokaka kuzimu, wako wanakuya kutafuta roho za batu huku kudunia.
Mm.
Sasa ni kufuatana, haviandikiwe, sina reference hapa kubibilia, lakini tunajua kwamba hii ni pepo chafu, tunapigana na pepo chafu za hali ya fasi ya giza.
Mm.
Ya fasi ya giza ni kule kuzimu.
Ndio.
Shetani anatupa pepo zake za kutoka kuzimu, zinakuja munjia ya watu kawaida. Na Mungu wakati anatafuta kukuokoa, anatuma mwanadamu kukuya kukuokoa.
Amen.
Mungu hawezi kuja kinzi Mungu iko, atatumia tu mwanadamu kusema akufikie, akwambie maneno yake.
Amen.
Unapo ya reject, kumbe unazani umekataa mwanadamu, kumbe umekataa Mungu. Tufanye angalisho wapendwa.
Ndio.
Tunapigana anasema vita yetu si kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Wakuu wa giza. Hapa tuko wamoja wako wanazania seme tuko mchana, lakini kuko giza kuu. Kuko hubiri ambao nabii alihubiri akisema giza kuu yenye imefunika ulimwengu. Watu wako katika giza kuu hawajue, lakini sisi kupitia neno lenye Mungu alipatia nabii Branham tunaweza kuona torch, kupata ufunuo. Torch inakuonesha. Ukisha kuwa na torch ama mwanga, unaona kwenye maandiko. Mnajua kwamba niliwaelezea wale waliokuya kunifundisha hapa wa Mormo, wakaniambia ni wanisomee Biblia yao ambayo inaitwa Mormo. Ndio. Sasa nikasema hiyo ndio Biblia, aseme ndio Biblia ya nabii wetu Mormo, na alitumwa na Yesu Kristo. Wanaandika hapa kunani zao, kumashati zao eti ni washuhuda wa Yesu Kristo. Ukiwaona jinsi wako wanasema, unaweza sema kweli ni Yesu Kristo. Lakini kama unawauliza Yesu Kristo ni nani, watachanganyikiwa. Hawamjui, wanamjua munjia nyingine yenye imepotoka. Shetani naye wakati anakuya kupigana, hakuyake aseme atoshe neno la Mungu lote, anakuyaka anatosha kidogo tu. Alikuyaka kwa Eva akatosha tu, akaongeza tu, hamutakufa. Pale pale akakuwa ameharibisha vyote. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa tunapigana na majeshi ya mugiza na wale wakuu wa mugiza na hapa mwangani. Wakati tunaomba, umake sure kama uko na faith, uko na imani.
Kwa sababu mapepo zenye ziko hapa yulu kuko zenye zinafungaka maombi. Niliomba lakini sikujibiwa. Hapa juu kuko na mapepo. Unapokuwa na imani njo yenye inakusaidia kuvumilia.
Amen.
Niliomba Mungu, nitakuwa mwaminifu kwake.
Amen.
Hata anijibie leo, atanijibia kesho, na ninajua kama Mungu hadanganyake.
Amen.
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 Shetani wakati unaomba mara na mara anasema Mungu hajibi yake maombi yote. Anakuya kukuzungumzia. Wakati unasikia, wakati umeomba, magonjwa njo imemultiply maradufu. Unakuya kuibada, unaomba Mungu nisaidie nikuwe nakuwa macho. Ile kukua macho unakuwa sasa unakuwa unasinzia maradufu. Chunga imani yako kwa Yesu.
Amen.
Mwambie Mungu unisaidie, siwezi, mimi nakuamini.
Amen.
Unajua kwamba unamuonesha hii andiko ambayo inaandikiwa katika Tito ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili inayosema hivi: hii maandiko ni maandiko ambayo imeandikwa na Mungu asiyeweza kudanganya.
Amen.
Mungu wetu hawezi kudanganya.
Amen.
Amen.
Shetani silaha yake ni kudanganya.
Ndiyo.
Analeta chuki, analeta kusinzia kuneno, kutofuata neno, kulizarau, kudharau mke wako, kutopenda mke wako, kutopenda mume wako, kutotii mume wako na kadhalika. Na kuleta shetani analeta kwa leo mikorogo mumafamili. Kwenye vita haikukua, kwenye mke hangeleta vita, anaiinua mufamili, mume na mke wanagongana. Wakati unaenda kunyumba kwa Mkristo, nyumba ya Mkristo, unakutana kumbi ni watu wenye wako moya iko na kokota mwingine, mwingine iko na siyuwe maneni, majeto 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 majeto, hakuna kusikilizana. Haiko nyie, ni nguvu za giza za fasi ile nguvu njo zenye tuko tunapiganisha.
Ndiyo.
Wakati zinafika ndani yako, unasikia uko na maneno yenye unaweza ambia mume wako ama mke wako ya kumremea ama ya kumkasirikisha, uende pole pole. Tulihubiriwa mfano ya mzee mmoja alitufundisha mfano mmoja ya kijana mwenye alikuwa ameoa, na sasa kwa ile wakati wa kukuwa na pesa akaenda njia mbali kusema aweze tafuta kazi. Ni sawa nchi ya kwetu hakuna makazi, ana decide kusema aende nafasi ya mbali kusema apate kazi ya kusema iweze kudumisha jamaa yake. Wakati alikwenda alipata kazi nchi ya mbali, wakamupatia shurti, akatumika akatumika karibu miaka 20. Ujiulize, ule mama mwenye ametupiwa, mume wake ameondoka, kumbe amemwachia mimba, kufikia hatua yenye mtoto amegeuka mwanaume, yeye yu angali kule, angala na mchunga. Angalie sura nzuri ya Mkristo. Mama hakuweza kujichafua, akakuwa mwaminifu, na kijana akakuwa mwaminifu, akatumika miaka ikakuwa mingi. Iliyofika kumwisho akaanza kuambia bose wake eti mimi narudia kwa mke wangu, nimemkumbuka siku mingi, Nilikuja kutafuta pesa kusema iweze kutusaidia, sasa mimi narudia kwetu. Akamwambia bosi wake, akamwambia kwamba kuko vitu tu viwili ambao nataka kupatia hii uchague. Chagua pesa, nikupatie pesa au nikupatie shauri. Akamwambia boss, tulipofanyiana agreements ya kazi hatukuambianaka kwamba utanipatia nani mashauri, utanipatia pesa yenye nilitumikia, lakini sasa hii inakuwa namna gani? Akamwambia wewe ni wewe unataka tu, kama nitakupatia pesa shauri yako, ama kama utapenda shauri nayo ni shauri yako. Kijana akakuwa katika pumbuazi, katika kushangaa kwingi, sema nafanya nini? Naenda kwangu sasa, naweza enda bila mshahara? Mke wangu atanipokea vipi? Ataniona vipi? Siku miaka hii yote imepita. Alipigana vita,
Ndiyo.
alipigana vita kusikia atapatiwa shauri ama pesa. Hapa tuko tunapatiwa shauri. Mtu akikwambia ukuye saa ngapi ndakupatia pesa, unaweza itika, unakosa makusanyiko. Lakini haujue kama leo hapa saa hii huku napata mashauri ya kupata zenye inapita pesa.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa ule kijana mashauri akaipata, akasema mimi nachagua mashauri. Shauri moja akamwambia, usiingie kwa kundi la watu wenye kuleta kelele.
Mm.
Unapoona kundi fulani, angalisho, usiingie mwa ile kundi ya watu wenye kuleta fujo. Hii ndio shauri. Akamwambia ya pili, usipite munjia ya mkato, usitafute kutajirika haraka,
Mm. Amen.
usitafute njia fupi kusema ufikie kitu fulani.
Mm.
Pita munjia yenye iko yenye naandaliwa ya mzuri.
Amen. Amen.
Na ingine akamwambia usitende kwa hasira, usitende kwa hasira. Unajua mtu mwenye na hasira anajibiaka haraka haraka.
Mm.
Usifanye kitu kwa haraka.
Ndiyo.
Akampatia shauri hizo tatu, akamwambia hiyo njoo yenyewe nilikuwa nakutayarishia, ukichunga ile sawa, hii akasema basi mimi nichagua. Hakuyua kama atampatia nini. Akamwambia sasa siku ya kwenda inafika, ninarudia nyumbani. Ule boss akampatia mkate, akamwambia hii mkate usiweze kuila wewe peke yako, wakati utafika pamoja na mke wako njoo utaila,
Amen.
muichangie hii mkate. Kawaza sasa kwetu hakukwake mikate, lakini kwa kupigana akapigana vita nzuri, akaheshimu ile shauri.
Mm. Amen.
Wapendwa, musi zarau mashauri.
Amen.
Lolote mwenye atakushauria, kuko mwenye na kushauriaka shauri linakuumiza moyo, lakini liko linakuponyesha.
Mm. Amen.
Na kuko wenye banakutegemeza ndio waeko, hakuna shida, unaona ile na japo ile iko inakubeba kuzimu, lakini penda ule mtu mwenye atakupatia shauri, atakwambia neno la kweli lenye litakuumiza, Kwenye utafika labuda utapona kwa maumivu, lakini nyuma utalipata mubaraka.
Amen.
Kijana alisafiri kwenda nyumbani, ilikuwa safari mrefu sana. Kukakuwa mvua yenye kutafuta kunyesha, ilikuwa kubwa sana. Akapata marafiki wakamwambia, eti unaenda wapi? Mimi naenda huko. Hii njo njia ya karibu, hii njo njia ya karibu. Njia ya kubwa ni hii ya barabara kubwa, lakini hapa ni kanjia kadogo kenye kanaweza tufikisha haraka haraka. Hey, alipotafuta kuitika kakumbuka, walinionya nisipite katika njia ya mkato, njia fupi.
Mm. Mm. Mm.
Akasema hapana, asante, nyie muendelee. Akapigana ile vita, si ningefika haraka, lakini huyu aliniambia hivi, lakini ningevuka. Unaona hapa wanataka vuka haraka. Hakujua kama mwa ile njia muna hatari. Ile mashauri alimwambia mashauri, ile mashauri ilikuwa ya muhimu sana.
Mm.
Wakati amevuka amepita kwa njia ndefu sana. Njia ya kwenda mbinguni ni ndefu, hakuna njia ya mkato fupi ya kwenda mbinguni, hakuna.
Mm.
Mwenye ulipita mudirisha ataangushwa nje.
Ndiyo.
Na Biblia inatuambia wanaopita mamadirisha ni wezi, lakini mchungaji mwema anapitisha kondoo zake mumulango.
Amen.
Sasa alipopita kwa ile njia kuu, njia yenye inastahili, mvua ikanyesha ikaporomoka. Wakati alipofika kukilalo akavuka mzuri. Alipoenda kuona chini, akaona wale marafiki zake ambao walipita katika njia ya mkato wamezama wote, wamekufa. Nani mtoni imewabeba juu ya kupita munjia ya mkato.
Mm. Oh, yeah.
Wakapitwa. Akasema kumbe ya inanifaa kuchunga shauri hizi nilizoambiwa na huyu bosi.
Ndiyo.
Bosi wetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Akaendelea vita, akaendelea safari yake, na sisi tuko na safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Neno la Mungu liko linatuonya,
Mm.
wapendwa, tufuate mashauri zake.
Amen.
Alipoendelea, usiku ilikuwa ilianguka, ukakuwa usiku, na ile usiku wakati ilipokuwa wakakosa fasi ya kwenda kulala. Sasa kulikuwa fasi ya hotel. Wakati alikosa fasi, hakukuwa na pesa kusema enda alipa ingie katika hotel. Katika hotel kuna nafasi zenye watu walinzi wanaikalaka siwe, akaenda akajificha pale, akaikala kungojea asubuhi. Sasa kukakuwa wagangi wezi
Mm.
wakakuya pale na silaha, wakapigana, wakasikia oh, anampiga. Roho ikamwambia wewe ndio uone ni banani di. Akakumbushwa, kama huna conscience, roho ya yenye na kujije, utashindwa mwa hii safari.
Ndiyo.
Mungu anapaswa kutusafisha katika conscience yetu, ile roho ya kujiuliza zamiri yetu.
Mm.
Kama huna zamiri safi utaangamia, kwa sababu Mungu anapaswa kutupatia zamiri safi, na ile zamiri safi njo yenye Roho Mtakatifu anatumiaka, anakuongoza nayo.
Ndiyo. Amen.
Sasa wakati alifika, alisikia viti na kuwa, Oh, amemuua we. Oh, amemlumiza. Oh, akaona wengine bako wanakimbilia kule, bako wanaenda ona. Kwenda kuona, yeye akaendelea kuchunga ile shauri aliyopata.
Mm.
Akasikia masasi na lia ya mingi, masasi mingi kalia, wanaumizana pale. Hakutoka mnafasi yake. Oh, wanauana di, musaidie. Oh, Mungu mwe. Watu wako wanakimbilia kule, njoo watu wanaumia. Usiende mkundi ya fujo.
Amen.
Akakumbuka usiende mkundi lenye fujo.
Mm.
Asubuhi ilipopambazuka, alipoenda kuona, kaona mulolongo ya batu benye balikimbilia kule, bote baliumia, balikufa.
Mm.
Akasema, yo Mungu wangu, ningechagua pesa kama hizi pesa ninge sizikule.
Mm.
Ningechagua pesa kama ile mporomoko ilinipitua kama wale wenzangu.
Mm.
Akasema kumbi shauri ni bora kuliko pesa.
Amen. Amen.
Akaendelea kufika nyumbani kwake, alipotizama akaona inawezekana ule ni mke wangu, iko anacheza na kijana. Bibi yangu kumbe alishakuwa mbalaka, malaya. Mimi najifunga miaka hii yote 20 najifunga, mke wangu anajitolea kwa nani? Kwa ukahaba. Iko anacheza na kijana, hajue yenye biko. Akalokota muti kusema mara moya abauwe bote, hakuna basi. Alipoenda kukamata, amekamata muti na kuwapiga bote abauwe. Akakumbuka, usitende kwa hasira.
Mm.
Unapokuwa na hasira nyumbani, usifanye kitendo, pumzika kwanza.
Mm. Amen.
Kama mke wako ama mume wako amekukasirikisha, usitende kwa haraka,
Ndio.
tenda kwa hekima, hauyue vyenye viko nyuma ya ile kasirani.
Amen.
Wakati alipokuwa akitafuta kuwaua, akaachilia tena kufikiri ile, usitende kwa hasira.
Mm.
Shikaze ashi. Wakati ilipofika sasa, amefika nyumbani, mke wake alimulaki kwa kufika kumkumbatia, akamkumbatia kwa huzuni akisema, ulishapata wanaume wengine kuliko mimi, nilijiima wanamke nikatumika nikateswa hii miaka yote, sasa wewe uko unajifurahisha. Akamwambia, mume wangu pole sana, siwezi kukupitisha kwa mume mwingine pasipo wewe, siwezi.
Mm.
Sasa ule bwana ni nani? Oh, haiko bwana, ni mtoto yako.
Mm.
Wakati ulienda ukaniachia mimba, nikazaa huyu mtoto, nikajipiga piga huku na huku, akaenda kwa shule, nikakamata madeni, nikakamata na deni za chakula na deni za masomo.
Mm.
Kila wakati ananiuliza baba yuko wapi?
Mm.
Nikamwambia baba, nilikuwa nikimbembeleza nikimwambia baba iko fasi kwenye aliendaka kutumika, atarudia.
Mm.
Na sisi Yesu alienda kututayarishia makao, siku moja atarudia.
Amen. Amen. Amen.
Tukuwa waaminifu.
Kuneno lake tu. Sasa wakati aliendelea akamwambia, nilikuwa nikimtuliza kusema atulie, kwa sababu kila siku analia akikuuliza wewe.
Mm.
Aliposikia hayo akawaanguka mumikono, akalia, akasema kabisa, unisamehe, nilitaka waangamiza, kumbe nilitaka jiangamizia watu wangu.
Mm.
Tenda kwa hekima, usitende kwa hasira.
Amen. Mm.
Kutenda kwa hasira ni mbaya, ijapokuwa unaweza kuwa na kweli, lakini usitende kwa hasira.
Ndiyo. Amen.
Mwenye hekima hatende kwa hasira. Alipofika nyumbani akamwambia, sasa nimekamata deni, nikamechukua deni za watu za kusomesha huyu mtoto wako, angalia amekuwa mwanaume mkubwa. Nikamata deni za chakula, kila siku asubuhi magharibi wananilipisha. Oh, akasema, mke wangu, nilitumika miaka hizi zote hawakunipatia pesa, na kwa hii miaka kitu yenyewe walinipatia tu, walinipatia mkate yenye tutachangia, hakuna kingine kenye niko hakuna. Unaona kweli? Sasa tutalipa nini? Mungu atatupatia mwenyewe.
Mm.
Hakujua kama kuko hazina katika kuchunga hekima.
Amen.
Hakujua kama kuchunga what can I say? Kuchunga mashauri, neno la Mungu, muna hekima nyingi, kuna baraka nyingi, muna hazina, zina yenye haiwezi kuhesabulika.
Amen. Amen. Mm.
Alipoenda kufungua mkate, basi wakaomba na kufungua mkate, kusema mkate wa ile wangojee mapenzi ya Mungu.
Mm.
Angalia habari sasa, kitu yenye ilitokea.
Mm.
Walipofungua mkate, mkate kubwa, kumbi ilikuwa pesa za hiyo miaka 20 aliyotumika, na hiyo akakuwa na kuko na ingine wanaita nyongeza katika kazi.
Mm.
Wakati unatumika kazi mzuri, kuko na ingine nyongeza anakupatia, na ingine nyongeza yenye alikuwa anatumika wanamuongezea mshahara, waliitia. Waliopoona wakakutana ni dola za maelfu na maelfu,
Hallelujah.
wakakuwa sawa wenyewe wameangukiwa na pumbuwazi. Pumbuwazi ni kushangaa kurefu sana.
Mm.
Wakashangaa, wakasema kweli, wakashukuru Mungu.
Amen.
Kutii Mungu kuna hazina kubwa yenye inapita hazina ya dunia.
Amen. Amen.
Ukiheshimu Mungu uko na hazina kubwa yenye inapita hawa wa dunia.
Amen. Amina.
Ikukuwa na hazina, unaweza kuwa na hazina uko maskini, uko mgonjwa sawa Lazaro.
Mm.
Lazaro alikuwa na hazina kubwa, japokuwa alikuwa ameoza mwili wake.
Yeah.
Mungu atusaidie.
Amen.
Na tena kukuwa na hazina si kwamba majaribu itasimama.
Mm.
Shetani njo kwenye anatupaka bomu zake, lakini wakati uko na Yesu, zile bombe, unajua bombe gani zenye ziliturushiwa usiku, Mungu yeye peke iko na kimeza.
Mm. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Wamarekani wako na silaha ambao wakati unatuma bomu ile ingine inaiwinda, inaiwinda, inaisambaza kule, batu habatayua kama kuko bomu yenye ilifika. Na siye tuko na Mungu wetu, wakati shetani anatuma bomu,
Mm.
Mungu wetu anatuma bomu ya kuisambaza na mrudilia. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Njo vita yenye tuko napigana, vita yenye haiyapiganwa bado.
Amen.
Mungu wetu atusaidie. Anatupatia na tutrain wakati anafika hapa, anatupatia ma training, anatuselect as a soldiers, anatuchagua. Ndio maana alituchagua, anatuleta kuamini neno lake. Sasa anatutrain hapa, tunakuyaka mu training center. This is a training center yenye tuko nayo hapa ya mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Jinsi waskari wa dunia wanapataka training, wanakuwa na fasi ya kuwa train. Wakati wanawatrain, wanawaonesha jinsi ya kusambaza silaha ya adui, jinsi ya kuiwepa na jinsi ya kuvaa casque, chapeo.
Ndio.
Biblia inatuambia tuvae chapeo ya wokovu.
Amen. Amen.
Mkristo anapaswa kuvaa wokovu yake ambayo tunapatiwa kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Soldiers wa Mungu anapashwa wakati uko na uniform, matendo mazuri, unapata na sentiri ambao ni kweli, unapata na dirii. Dirii ni sijui wanaisema nguo ya kufunga kifua, unapata na ngao, helmet ya kuzima zile nguvu zote za mwovu shetani. Helmet ni chapeo. Unaona, Mungu wetu atusaidie sana. Na wakati uko na ile chapeau, mwovu shetani kama nakurushia lisasi mkichwa, linakutana ile chapeo, inakutana wokovu iko, ulishakombolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati ana kupitisha katika miiba, anakutana huko na very strong shoes. Unajua kama askari mara na mara wanawapatia viatu vyenye kuwa nguvu sana. Wakati anapita katika mawe ya nguvu, anakanyanga, mguu haitaweza kukuwa affected. Wakati anapita katika miiba, miiba haitatobola kiato. Ile ni ujumbe, gospel of peace,
Amen. Amen.
injili ya amani ituleteayo amani katika roho.
Amen.
Wakati neno linahubiriwa kwenye kulikuwa huzuni, kunakuwa faraja. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti mutwae na ngao, ngao ya kuzimisha. Wakati kwenye mwovu shetani anataka kupiga hapa, unawepa, anapiga hapa, anapiga kwa ile ngao. Unataka piga, kama napigisha hapa kwenye napiga, nakutana hapa kuko nani, ile dirii imekuwa hapa, ile chuma, na hapa anapopiga mishale hapa, unapiga, unakwepa, una yote ya mwovu shetani. Imani yako njoo ngao
Amen.
kwenye shetani anataka kupiga mishale, mkuki, unatia hapo ngao.
Amen.
Yesu alisema imani inakufunulia, inakuonesha ahadi za Mungu. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema tena kwa mstari wa mwisho, mstari wa 17, ngoja nione tena. Ipokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu mumikono yako papa.
Ndio. Amen.
Kama unaenda kupigana na mwovu shetani, muko mnapigana. Mkristo alipiganaka na mwovu shetani wakati alikuwa msafari ya kwenda mbinguni. Mwa kile kitabu ya Mkristo anasema alipigana naye. Wakati alipigana naye, shetani akatafuta kumuua. Na shetani wakati anakupiganisha mara na mara, mjue anakuoneshaka na madhaifu yako, anakuonesha weye sasa hapo ulishashindwa. Yesu hapendake hivi na ulishaka vifanya. Sunayua kama Yesu hapendake uongo. Huko msema bongo hapa, ulisemaka bongo hapa na ukafanya hivi na ukadharau mume wako na ukaambia mke wako vibaya. Shetani anakurudishia ile mabaya. Na njoo yenye shetani alipiganishaka ule Mkristo wakati alitaka fika mu madhaifu, akamuonesha ubaya, akamuonesha kama Mungu hajibi yake na maombi.
Oh là là.
Akamwambia, nilikuwa mtumishi wako, hauko bose mzuri, yenye nalipaka watu ni zawadi ya anasema hivi katika kile kitabu, nasahau ile verse, eti mshahara wa zambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Akamujibia ile neno, kwa sababu shetani alikuwa anamwambia ndazidisha mshahara. Hakuna mshahara kwa shetani ya mzuri. Na baba wenyewe wanamtumikiaka, wanaenda tafuta mali kwake, mali yenyewe nakupatia hawezi kuenjoy nayo.
Mm.
Nilipata ushuhuda wa kijana moya, akasema shetani wakati anakupatia mali anakupatia na sheria kusema usienjoy nayo.
Oh là là.
Sasa shetani akampiganisha naye Mkristo, akaanza kumuonesha ile madhaifu yake yote.
Mm.
Neno moya tu ni imani. Ukiwa na imani, papa, utamshinda shetani.
Amen.
Akamuonyesha, akamwambia kwamba kweli niko na madhaifu mingi na yenyewe yeye shetani hauyui, lakini Mungu ninayependa na ninayemtumikia alishaka nisamehe yote.
Amen.
Wapendwa, kitu yenye ndawambia, kuchunga imani na kuchunga ahadi ya Mungu ni vizuri sana, kwa sababu imani na kuonyesha ahadi za Mungu.
Amen.
Kama ulishaka, Mungu alisemaka kama zambi zenu zimesamehewa.
Amen.
Shetani habiyu wake anakuyaka kuonyesha kama Yesu anasemaka bongo, unamuonyesha kama Mungu asemake bongo.
Amen.
Wakati alikuya kumupiganisha, akamwambia Mungu, ile zambi zote zenye unanambia alishaka nisamehe na we na nilizitoshaka kwako. Aka kitu yenye alimwambia, alikuwa anavaa manguo yote ya askari wa Yesu. Wakati alimwangusha chini shetani, akamwambia, ya adui yangu usiji furahi juu yangu, akamchomeka upanga. Ule upanga, wapendwa, ni neno la Mungu.
Amen.
Usifurahi juu yangu, ya adui yangu, niangukapo nitasimama tena.
Amen.
Unapoanguka unaweza kwaa, kwa maana kila askari mara na mara anapata risasi, anapata ekra zinamulumiza, anapata kuumia. Lakini kuumia haiko kunjua kusema seme vita imekoma.
Mm.
Unakutana askari mwenye amepigana ameumia mguu, unasema seme nitapona siku gani nende nipigane vita. Very good soldiers.
Mm.
Lakini soldiers mubaya njo mwenye anaona mwenzake ameanguka anakimbia. Tuombeane.
Amen.
Kitu yenyewe wa soldiers wanakuwaka nacho ni kupendana.
Amen.
Na sisi tuko wa soldiers wa Kristo, muyue kupigana, mupendane.
Amen.
Kama mwenzako amekwaa, muombee.
Amen.
Kama amefanya kitu zambi ya kuleta mauti, umuonye.
Amen.
Biblia inatuambia katika Yohana, katika barua za Yohana anatuambia kama ndugu yako amefanya zambi isiyoleta mauti, umuombee.
Amen.
Na kama anafanya zambi iletayo mauti, sio ile ambayo nasema umuombee, lakini uende umuonye.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti na kwa mwisho, kwa sala na zote na maombi, mukisali kila wakati katika Roho, mukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Silaha ingine yenye ni bomu ya kubwa sana ni maombi.
Amen.
Maombi ni silaha, tuliweza kuiona, mulisikia jinsi silaha kubwa ni maombi.
Amen.
Kwenye kulisha shindikana, tumako maombi.
Amen.
Kama kitu kinakushinda, funga.
Amen.
Fungia, jifungie munyumba yako. Ukionyeshe Mungu, Mungu hii. Kulikuwa mtu mmoja aliweza kufunga, aliweza wakati Abraham, nafikiri kama ni Wesley, alipokuwa akipigana vita hii na hii ya imani yenyewe tuko tunapigana, akafikia hatua yenyewe vitu vimemshinda, akaenda kuomba. Wakati unaomba na decision, unapaswa kuwa na decision. Ndio maana niwaambia mule muroho muko masababu, decision, conscience, vitu kadhalika. Vitu vitano navyo ni milango nayo ya kufungulia Mungu kuingia ama kufungulia shetani. Sasa Wesley akasema hii inanishinda, Mungu mimi naenda kuomba. Akaenda kuomba kushamba, mshamba ya mihindi, akapiga magoti akasema, Mungu kama hunijibii, nakwambia Mungu, mifupa yangu takapokuja utaikutaka hapa. Ya mbinguni nabo wakakusanyika kwa sababu wakati Mkristo iko na struggle mbinguni, mbinguni inakuwa alert. Kuko mtu mwenye anaomba msaada, kwa sababu tuko wa ambassadors wenye tunasimamia mbinguni.
Amen.
Wakati tunalomba msaada, msaada kule mbinguni, Mungu analeta, anaambia wa malaika kuwa alert, bale baku kuya ku intervention.
Amen.
Sasa ile Wesley alipoenda kuomba akamwambia Mungu, siponijibia mifupa yangu utaikutaka hapa. Siku ya kwanza kapita, siku ya pili, Mungu alipoona kama Wesley iko determined, akasema no, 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 mbingu zikajibia pale pale. Wesley akapata jibu kutoka mbinguni, kwa sababu alikuwa na msimamo halisi.
Amen.
Wakati tunaomba, wakati tunapigana na shetani, usipigane kilejaleja. Shetani yeye hapiganake kilejaleja, hapigane saa goigoi, no. Paulo naye anasema eti napiga sasa mwenye anaswata, napiga na eti nautesa mwili wangu. Kupigana haiko kupigana na mtu, lakini kupigana anautesa mwili wake.
Amen.
Hautafanya vyenye inapenda.
Mwili napenda seme di siwendi tafuta hata mwanamke di umefikia wakati ya kuoa kameme, wewe tafute mwanamke. Unaona hapa kuko mwanamke ya mingi, wewe tutafute hata mwanamke tulize tamaa yako. Anamwambia shetani ile njoo mwili njoo yenyewe inakwambia hivi. Mwili wewe unaiambia ndiyo, mie mwili uende kuomba. Silaha ya Mungu. Mwili nakwambia, unaiwa mwili, ona wale mwanamke wenyewe wako buchiki, macho yangu yageuzie kuona wenyewe vinampendeza Mungu.
Amen.
Mwili unaona di kameme wengine wanakuchekaka, unaona kameme ushigeuze saa wengine. Sura yangu ni ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Shetani kama analeta vitu fulani na we unaleta opposite. Vyenye shetani analeta unaleta opposite, ama vyenye biko binatengana na vyenye makusudio yake. Kama analeta vyenye vinapendeza mwili, we unaleta vyenye mwili na katala.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mwili hii inapenda vitu mubaya, juu iliumbiwa muibu dongo ya mubaya.
Ndio.
Mwili yenu isiache munakosea Mungu,
Amen.
kwa sababu shetani anaingia kwa mawazo, anapita kwa mwili, kwa hii viungo vitano. Mademon njo zenye zinatumiaka mwili. Unazania aseme kama shetani anapenda kutumia wewe. Yesu unazania asema atatumia, anatumia nini? Anatumia hii mwili. Hii mwili ndio inaenda hii mwili ndio inaenda kaka uua. Hii mwili ndio yenyewe inakuwa na fitina na inaenda execute. Sumupatie karuhata. Sasa ndabianza namna gani? Mwili fanya hivi, utaenda utapulizia Mungu hivi mkopo yenyewe iko na kunywa. Hakuna, haiko roho yenyewe inaenda kuloga, ni mwili inatokaka mule.
Ndio.
Wakati Yesu iko mule, unakutana muroho, muko furaha, muko upendo, muko kuvumiliana, muko siyue faraja. Na wakati inafika katika hii mwili unaenda unasikia wakati iko inafika wakati unaenda unasaidia mtu kufikia yenye hatua yenye roho, kwa maana Yesu iko mule ndani anatumikisha nafsi zetu na ni viungo vya kiroho, anatumikisha viumbe vya kiroho. Sasa vile viumbe vya kiroho vinatoka katika mwili, sasa vinatumikisha mwili. Mwili inaenda kutembelea fulani, inamwambia maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu iko mule ndani, lakini kama shetani iko mule ndani, utakutana muko kusengenyana, sijue mambo fulani. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Na silaha tumeona kama silaha kubwa ni maombi.
Amen.
Yesu naye alifikia hatua yenye aliweza kupigana hiyo vita. Haiko sisi njo wenye tunapigana vita. Shetani aliweza kumtembelea wakati alimaliza. Tutaweza kuvisoma katika Luka 4 mstari wa kwanza mpaka 13, kwa sababu wakati wetu naona kama iko inatupita, lakini tunaweza kusoma kusema tupate na idea kusema we mwenye huku natufuata uweze kusikia. Tusome katika Luke chapter 4. Luke chapter 4, let me see. Chapter 4. Luke chapter 4.
Chapter 4 verse 1 to the 13. Ngoja nisome kwa Kiswahili kwa kuharakisha wakati. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi samahani, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hizi zote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nimpendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen.
Akamwongoza mpaka Yerusalema, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde mikononi mwao, watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Tumesikia kama Yesu naye alipita mwa ile kiwango ya kupigana na mwovu shetani. Wakati wa Paulo wakati wa mitume njo vita iligeuka vita ya kiroho, lakini wakati ya Waisraeli wana wao walikuwa wanapigana waadui wao kwa wao.
Ndio.
Lakini imekuwa vita sasa ya kiroho kwetu tangia Injili ya Yesu imehubiriwa.
Amen.
Sasa hapa Yesu naye akapitia njia ya kwanza ya aseme ajaribiwe na mwovu shetani, kwa sababu ile wakati Yesu alitoka katika Yordani ameshabatiziwa. Sasa alipobatiziwa akaongozwa na Roho nyikani katika jangwa ili apate kujaribiwa. Mwovu shetani akamjaribu, wapendwa. Mwovu shetani kama ni neno, hata kamate neno la Mungu akwambie ufanye hivi, usikubali.
Amen.
Yesu akumkubaliaka, alimuonyesha neno yenye inaandikiwa.
Mm. Mm.
Mungu, Yesu akamwambia aseme hapa nimesema bo. Eti shetani akamwambia eti hii miliki, hii dunia yote nilishakaipatiwa, ni yangu. Kwa kweli ufalme zote ziko mu mikono ya shetani.
Oh la la.
Hii mafalume, hii upresident ama sijue ukubwa wote wa kidunia, shetani na upana kwa yeyote anayependa. Ndio maana watoto ya Mungu hawangekuwa katika siasa, kwa maana siasa inaongozwa na shetani.
Ndio.
Benye anapenda njo benye anaipatia hapa.
Anasema hapa, akampatia mkate kwa sababu alikuwa na njala. Geuza mkate hii unaweza ifanya. Anajua kama Mungu aligeuzaka samaki akaimultiplie, akamultiply samaki na mikate, watu wakala wakashiba. Anajua kama Yesu anaviweza, lakini alikuwa anapenda Yesu avifanye kuneno lake. Akamwambia, usimjaribu Mungu wako. Na mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu.
Amen.
Akamubeba kumunara, akamwambia imeandikwa. Mara hii ile yenyewe nilikuwa nimekwambia haiandikwi. Sasa ewa, imeandikwa, utajitupa chini na wamalaika watakukamata ili mguu wako usiumie. Binaandikiwa mu Zaburi 9:1 mstari wa 11 verse 12. Inaandikiwa wapendwa. Shetani akaikamata akaionyesha Yesu, simeandikiwa. Akamwambia usimjaribu Mungu wako.
Amen.
Hakujua kama ni ule ni Mungu, alikuwa anazania kwa sababu anavaa mwili ni mwanadamu. Shetani hakuchoka wapendwa. Akamuonesha miliki zote za ulimwengu, mie nilishakazipatiwa, ni zangu, ninapatiwa kila mtu mwenye mimi nataka. Na wewe tu upige ligoti tu. Usipige hata magoti yote, piga tu ligoti kidogo tu uabudu. Shetani anapenda tu abudu, kumwabudu. Usimwabudu apartie ya vitu fulani, shetani anaanza fikia kiwango nasikinika, unakosa kazi, hata unakosa, anafikia hatua yenye kusema umwabudu. Usivipime.
Amen.
Bwana wetu hakupendaka kusema amwabudu, akamwambia hivi, umwabudu Mungu yeye peke yake tu na umutii, umsujudie. Shetani hakutosheka. Eti shetani akaenda wakati alikuwa ameshindwa, akaenda kusema amutege siku ingine.
Mm.
Wapendwa, tuko muvita.
Amen.
Maisha yetu kila siku, wewe unayenifuata, maisha ya Mkristo ni maisha ya vita.
Amen.
Maisha, uone maisha ya Waisraeli, wana wa Israeli ilikuwa ya vita kila siku. Hata leo kwenye katika nchi yao wako na vita, kila siku wanakuwa na vita. Tungeweza kusoma fasi mingi, lakini muda wetu hauturuhusu. Shetani anakuletea kupenda vitu ya dunia, lakini Mungu anakupatia kukataa vitu vya dunia. Kwa maana hakuna kenye kiko ndani ya dunia isipokuwa tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Kuviangalia tu. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Shetani atakuletea tamaa ya macho, tamaa ya mwili, ila uweze kukuangusha. Biblia inasema, Paulo alikuwa anasema hivi, nao ni mimi dunia ninaiona saa yenye inasulubiwa pale, na wakati dunia inaniona na mimi inasulubiwa. Uone vya dunia vimesulubiwa, hauvitake. Lakini kama ungali na hamu ya vitu ya dunia, upendo wa Mungu, Biblia inasema hauko ndani yako. Yesu ndio anatafsiri. Mungu wetu atupende, atupatie kupenda maneno yake.
Amen.
Hakuna kenye unaweza kushinda pasipo neno la Mungu.
Amen.
Na wale walioshinda, Biblia inasema walishinda kupitia damu ya mwana kondoo.
Amen.
Hawakushinda kwa uwezo wao. Damu ya mwana kondoo, wakati unaamini damu ya Yesu inakusaidia, unashinda.
Amen.
Wakati unaenda pigana na shetani, unaanza imba damu ya Yesu, o damu ya Yesu, o damu ya Yesu ilitununua, inashinda zambi. Wakati unamusogelea Mungu, unamuonyesha kama damu yake ni kupitia yeye, ile damu nashinda. Na shetani wakati anasikia ile damu ya Yesu anaiogopaka,
Ndiyo.
anaogopaka jina la Yesu, kwa maana ile alimshindaka shetani kupitia damu yake, damu ya mwili wake, ya uzima wake.
Amen.
Akashuka kuzimu, akamunyang'anya ile mamlaka, ile mamlaka yenye shetani anasemaka iko nayo hana.
Amen. Hana kabisa. Amen.
Shetani asikwambie kama iko na mamlaka, hana.
Mm.
Na benye banamwabudu yaka banasemaka kule hana mamlaka. Jina la Yesu wakati linatamka, aisi bitu kule kuzimu eti vinasambalanaka.
Amen.
Jina la Yesu kulitamka tu. Ukiamini wewe unayenifuata na nyinyi wote, jina la Yesu kelibeba mbele kama msaada wako, hautapungukiwa kamwe.
Amen.
Haijalishi unaweza gonjwa, haijalishi unaweza kufa, ukiwa na jina la Yesu utafufuliwa ile siku.
Amen.
Na shetani anaogopaka bale benye bako na jina la Yesu, benye bako na chapa ya Yesu. Papa, kama huitike chapa ya jina la Yesu, hautakosa kuitika chapa ya ule munyama. Kuko benye bataitikaka ile chapa ya ule munyama. 13. Ukisoma katika Ufunuo 13 itakuelezea ile chapa ya munyama wenye wataipata. Wenye hawana chapa ya Yesu, hawana chapa ya Roho Mtakatifu, watachukua chapa ya mnyama. Kama huna Roho Mtakatifu, hautakosa kuwa na chapa ya mnyama. Mungu wetu atusaidie. Tunakomesha ibada yetu kwa leo. Mungu wetu atusaidie,
Amen.
akupatie kupigana vizuri.
Amen.
We unayenisikia, we unayenifuata, na nyinyi kusanyiko, safari yetu uikamate, uitiemo jina la Yesu.
Amen.
Wende ukikamata msalaba wa Yesu tu, Biblia inatuambia kwamba asiyebeba msalaba wake hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen.
Msalaba wako ni majaribu, itakuwa munjia mingi. Hii mwili itakuletea vitu mingi vya kukupiganisha,
Mm.
italeta bwana wako kuwa mbaya namna hangekuwa mbaya, mke wako anakuwa mbaya hangekuwa mbaya. Lakini unaona, unapoona damu ya Yesu itabiosha, utaona, utamuona, utamupenda zaidi, hata na kudharau unamupenda. Biblia haituambie kwamba bibi mke wako kama na kudharau umukatae, mupende. Juu upendo ni silaha moya yenye na neutralizaka nguvu za shetani.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unakamata msimamo gani asubuhi ya leo? Yawezekana shetani alishakulumisa. Yawezekana shetani iko na kupiganisha. Anakwambia ukubali neno la Mungu likuongoze.
Wanawake wa leo wanaongozwa na dunia, shetani anawaongoza. Wanaume wa leo hawako wa kuaminiwa. Wanawake wa leo vijana hawako wa kuaminiwa, lakini ukikuja kwa Yesu atakupatia kuaminiwa na mke wako na mke wako kuaminiwa na wewe.
Amen.
Na siku moja safari itaisha. Hatukupasoma kwenye Paulo anasema nilipiga vita vizuri vya imani, na imani safari nimeimaliza, ninawekewa taji nyuma ya safari yetu ya vita yetu kuko taji, wapendwa.
Amen. Amen.
Haiko walejaleja wenyewe wanaikamata, ni wasujaa wenyewe wanaikamata.
Ndio.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tunakomesha ibada yetu ya leo. Kuna wengi walitufuata, walikuwa 40. Wamoja walikuwa Katembo, Joshua, Mary Kamango, George Bodwe, Irankunda Amina, waliotufuata na wengineo, nao tunawaambia tukiwasalimia na kuambia kwamba nao wapigane vita iliyo vizuri, na Mungu awabariki kwa kutufuata.
Amen. Amen.
Na tunakusanyika hapa Marekani siku ya Jumamosi na Jumapili saa 2 za asubuhi huku, ikiwa saa 8 huko Afrika.
Amen.
Wakipenda kutufuata wanaweza kutufuata saa hizo, tunakuwaka tuko hewani.
Mm.
Na Mungu awabarikie sana. Na tunapotaka kumaliza, ingawa uko na shida, shetani amekulumiza, uko napigana vita, wakati nataka maliza naombi na kuomba wewe kwenye uko utie kidole juu, na mimi kwanza nakitia juu nikimuonesha Mungu na mimi anipiganie, kwa maana vita si yetu, vita ni yake.
Amen.
Wapendwa,
Amen.
tunyenyekee mbele za Mungu. Wakati nataka ongoza ombi, nikionyesha hitaji yako, wewe mwenyewe unagonjwa, wewe mwenyewe uko na shida fulani fulani za unyumba, za kadhalika, za kazi, ili Mungu akujie msaada.
Mm. Amen.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye juu mbinguni, Bwana mzuri sana, jemadari wa vita, komandati mzuri, tunakushukuru kwa wakati ambao tumemaliza mbele zako.
Amen.
Ubarikiwe Baba, tunashukuru sana.
Amina.
Hii neno wakati tunarudia Baba, litupatie fursa na nguvu zenye zinaweza kutusaidia kupigana na mwovu shetani na kumshinda.
Mm. Amen.
Utupatie kukutegemea wewe, komandati mkubwa, mwenye kuwa na silaha nzuri za kusambua ibilisi.
Mm. Amen.
Baba, tunakushukuru sana.
Mm.
Tunashukuru presence yako yenye ilionekana katikati yetu.
Amen. Amen.
Mwovu shetani yeye tunaendelea kusema shindwe mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna wenzetu wanaonesha vidole vyao na roho zao kwa sababu ya shida fulani fulani. Wamoja yawezekana shetani anawasumbua kwa magonjwa, anawasumbua kwa vita fulani fulani, kukosa kazi, munjia tofauti, unyumba wao inasumbuliwa, hakuna masikilizano. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakuonyesha wao,
Mm.
uwasikilize, uwasaidie Baba yangu, hawawezi kitu bila wewe.
Amen.
Na mimi nakuonyesha kyangu, unijie msaada Baba.
Amen.
Sote pamoja tunakuja mbele zako tukionyesha udhaifu wetu, Lakini wewe uko mkubwa na uko na nguvu, mwovu shetani hana uwezo juu yako.
Ndio.
Ulimshindaka kule kuzimu, ukamnyang'anya mamlaka.
Amen.
Mamlaka ni zako, utukufu ni wako milele.
Amen.
Utushindie Baba yangu, na kwenye tutaenda tutashinda, tutapigana na vita. Mwovu shetani anatusumbua munjia tofauti, tunakuhitaji utupiganie Baba.
Amen.
Wakati tunatoka hapa, tunaomba hii neno itusaidie, itupatie silaha nzuri za kupiganisha ule mwovu shetani.
Amen.
Mwenye ataenda anapata shida fulani, umusaidie. We unaye jemadari mzuri, unaye intervenire kwa wasodiazi wako. Tukiwa wasodiazi wako Baba, wakati tunakuhitaji usitusahau Baba.
Amen.
Unapotembelea wengine kwenye wako wapendwa wenye wanagonjwa, mjina la Yesu Kristo wapatie uponyaji.
Amen.
Si wenye wote wako na majaribu yenye tofauti, uwajibie sawa sawa na mapenzi yako Baba.
Amen.
Tunapomaliza ibada hii, turudie na wewe na neno lako liweze kutubadilisha maisha yetu ya kufanane kila siku.
Amen. Amen. Amen.
Baba yangu, utusaidie, hatuwezi kujigeuza. Basi Baba yangu, vyote mimi navileta mikononi mwako. Nafsi zote zenye zimejikuta kwamba ziko desarme, zinahitaji silaha zako, uzipatie armure ya kutoka mbinguni, na zaidi ya yote ushindi tutarajia kutoka kwako.
Amen. Amen.
Asante Baba, asante Mungu, tunakushukuru kwa yote, kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Mungu awabariki, ushinde na amani ya Bwana.
Amen. Amen.